Kama tunavyofahamu, mikopo hii ambayo ilikuwa inatolewa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri zetu hapo awali, kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, iliweza kustopishwa au kusimamishwa kwa muda ili yale mapungufu yote yaliyoonekana kipindi hicho yaweze kufanyiwa kazi. Hivyo basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mapungufu yale yalifanyiwa kazi kwa muda, na hivi sasa tunavyoongea hapa serikali imeridhia kuanza kutoa mikopo hii na wilaya zote nchini zinalifanya hili ambalo wilaya Ilemela leo tunalifanya. Fedha zipo na zinatuhusu sisi tuliopo hapa na wale waliopo nje. Hivyo basi nitoe rai yangu tuweze kutumia fursa hii vizuri. Nadhani tumesikia, tumepitishwa kwenye madarasa mengi sana. Fedha hizi tukazitumie kama zilivyokusudia. Furaha au rai ya serikali natamani kuona fedha hizi zinatuinua kiuchumi. Hilo ndo azimio la kwanza, kwamba tunapozipata na baadaye inafikia hatua ya kuzirejesha, unakuwa umeondoka kwenye ile hali ambayo zilikukuta hapo mwanzo. Fedha hizi zitumike kuboresha hali zetu za kiuchumi. Kina mama, mimi nafahamu kina mama ni jeshi kubwa, sisi hatushindwi lolote. Pale tunapokuwa tumepanga mipango yetu basi inatimia. Hivyo basi tunapozipata fedha hizi, baadaye tukipata fursa ya kuwatembelea tukute basi tumenyanyuka kiuchumi. Hilo ndo lengo la kwanza. Lengo la pili sasa ndo tuweze kuzirejesha ili makundi mengine ambayo hayajapata awamu hii, makundi mengine ambayo bado yanafuata utaratibu yaweze nayo kunufaika na mikopo hii.
Kwa upande wa uchangiaji wa fedha hizi mpaka kufikia Oktoba 2024, baada ya tangazo la mikopo ya 10% lilipotoka, halmashauri yetu tulikuwa na jumla ya shilingi bilioni 1.8 ambazo zilikuwa ziko tayari kwa ajili ya kutolewa. Sehemu ya fedha hizo bilioni 1 na milioni 97 zenyewe zilitokana na uchangiaji wa fedha za 10% ambayo ni sehemu ya upande wa maendeleo, lakini shilingi milioni 769 zenyewe zilikuwa ni zile ambazo zinazunguka kwamba ziliwahi kutoa mikopo ya nyuma na tukaenda kukusanya marejesho. Kwa hiyo ni ile ambayo inazunguka ndio ambayo inatuletea jumla ya bilioni 1.8. Lakini wakati wa uchakataji sasa, baada ya kutangaza kwamba tunataka sasa kutoa mikopo, maombi kwa kweli yalikuwa ni mengi sana. Jumla ya vikundi ambavyo viliomba kukopeshwa ni vikundi 216 ambavyo vilikuwa na jumla ya shilingi bilioni 9. Kwa hiyo uhitaji kwa kweli umekuwa ni mkubwa, lakini fedha ambayo tulionayo ni pungufu ya uhitaji. Kwa hiyo kaanza mchakato wa kuanza kufuatilia vikundi hivi ili sasa tuangalie, kwa sababu huku umetoka mwongozo mpya wa uombaji na utoaji wa mikopo hii. Kwa hiyo ni lazima tuangalie vigezo vimezingatiwa kwa kila kikundi kilichoomba. Katika vikundi hivi 216, vikundi vya wanawake vilikuwa 152, vijana walikuwa ni 56 na watu wenye ulemavu au mahitaji maalum vilikuwa vikundi 8. Aidha, kwa sababu zipo timu ambazo zipo za kuchakata, baada ya kufanya michakato yote lazima wapite kwenye vikundi husika kwenda kujiridhisha kikundi hichi kimeomba, kimeshafaulu kwa hatua hii na hii. Hatua inayofuata ni lazima kwenda uwandani kujiridhisha kweli kikundi kipo, je, kinafanya hiyo shughuli ambayo imeomba au wamejiandaa kiasi gani kwa ajili ya hiyo shughuli walioomba. Kwa hiyo vikundi 148 viliweza kupitiwa, ambapo kati ya hivyo 113 vilikuwa vya wanawake, 28 vilikuwa vya vijana na watu wenye mahitaji maalum vilikuwa vikundi 7. Lakini vikundi ambavyo vilikuwa na vigezo vya kupata mikopo vilikuwa jumla ya shilingi bilioni 2.5, ambapo ni vikundi 68, wanawake ilikuwa na 38, vijana ni 28 na wenye mahitaji maalum ilikuwa ni vikundi viwili. Hivi vikundi hivi havikuweza kukidhi vigezo vile vya awali. Sasa vikundi ambavyo vilikidhi vigezo na kwa fedha ambayo tunavyo, kwa sababu vikundi 60 ndio vilikidhi vigezo. Kwa leo tutagawa Fedha kwenye vikundi hivyo 60 kwa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 135. Hivyo vikundi ndio tutavigawia, vitapata fedha kwa awamu hii ya kwanza. Kati ya vikundi hivyo, vikundi vya wanawake ni 39, vikundi vya vijana ni 17 na watu wenye mahitaji maalum ni vikundi 4. Lakini vile vikundi ambavyo vitakuwa vimebaki na vina sifa na vyenyewe tutaviweka kwenye database yetu. Ugawaji wa mikopo hii unazingatia sheria ya hii mikopo ambayo maelekezo yake ni 4% kina mama, 2% ni vijana, 4% tena vijana, alafu na 2% ni watu wenye mahitaji maalum. Tunaomba sana, Mheshimiwa Meya wetu amesema hapa, fedha hizi tunaomba tukazitumie kwa malengo yaliyokusudiwa, kipindi ambacho tumepewa tukatumie, lakini tuwe waadilifu na waaminifu kwenye kurudisha haya marejesho ili ituwezeshe na wale wengine ambao hawajapata safari hii waweze kupata. Kwa hiyo niwaombe sana watakaopata mikopo leo tukalizingatie hili, na pindi tutakapokuwa tunafanya ufuatiliaji basi tusifunge zile ofisi zetu au zile shughuli zetu tukasema tunawakimbia tena halmashauri. Kama ambavyo tunafurahi leo hapa, basi tuwe wepesi kufanya marejesho ili tuweze kupata zaidi na zaidi, kwa sababu hata ukionekana unarejesha, maana yake nyie kikundi chenu ni waaminifu. Hata wakati wa kusema mnataka kutoa inakuwa ni rahisi sana kuwafikiria nyie mnaorudisha vizuri kuliko mtu mwingine ambaye anakuwa anasuasua kwenye kuleta marejesho.
Kwa jina naitwa Pelagia Simoni, natokea Kirumba. Mimi kwenye upande wa changamoto, changamoto ni za kawaida, sio changamoto nyingi, sababu kwenye upande wa fedha, fedha lazima ziwemo na changamoto, sababu ule mzunguko wa kuzunguka, mara waweke kwenye sistimu, mara mtandao nakataa, mnaenda mnarudi siku nyingine, sababu hizo ni nauli tunakuwa tunatumia nauli, na muda wa kutafuta riziki inakuwa ndio hivyo, unakuwa umebanana. Upande wa kuboresha, kwenye upande wa mtandao, ukiwa unasoma mtandao kwa wakati, inakuwa kwamba umekuja siku hiyo hiyo mambo yameisha, sio kwamba unaenda unarudi unaenda unarudi. Ndio upande huo mimi kwenye upande wangu. Baada ya kupata mkopo tunapanua biashara, biashara yetu inapanuka, na ikishapanuka naingiza kipato kwenye familia. Watoto tunasomesha, watoto wanaenda shule, mahitaji mbalimbali ya kifamilia tunaendelea.
Tunaoishi nao kule, hebu tukae mfano wa kuwasihi sisi tuliobahatika kupata huu mkopo, hebu tukawa mabalozi wa kuwasemea vizuri serikali jamani, kwamba serikali inajali sana watu wake. Najua wapo ambao wanatangaza vibaya kule, lakini sisi ambao tumefika na kushuhudia, hebu tukae mfano kuisaidia serikali jamani.